Yesu asifiwe, mtazamaji wa Omega Online TV. Karibu tena kwenye kipindi chetu kizuri cha The King Solomon Karaoke, kipindi ambacho kinatukutanisha na waimbaji mbalimbali na hata wale waimbaji binafsi na wale wenye vipaji. Na leo nipo na mtumishi wa Mungu hapa na ni mgeni kabisa, tunakwenda kuzungumza naye na tupo naye hapa. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Kwa majina yangu naitwa REHEMAEL MSUYA, natokea maeneo ya Tegeta.
Okay, wewe ni mwimbaji binafsi au ni katika wale wenye vipaji?
Naweza nikasema ni katika wale wenye vipaji, sio mwimbaji binafsi.
Karibu sana Omega TV.
Asante sana.
Tunatamani kujua historia yako ya huduma ya uimbaji toka unaanza mpaka hapo ulipofika.
Historia yangu sio ndefu sana. Nimeanza uimbaji mwaka 2012 nikiwa nasali KKKT Manzese. Huko ndo nilipoanzia uimbaji.
Okay.
Yeah, mpaka sasa hivi nasali usharika wa Wazo Hili, naimba tu kwenye kwaya basi.
Oh, karibu sana. Na maana wewe uimbaji wako umeanza kitambo kidogo. Na unapitia changamoto gani labda katika huduma yako?
Changamoto zipo za kawaida tu. Wakati labda naweza kusema wakati naanza, yani ndo naanza kuimba, ndo nilikuwa naona kama changamoto ile kufanya mazoezi kufanyaje, kwa sababu ndo ilikuwa ni mara yangu ya kwanza sasa naanza kuimba, yale mazoezi ya kufanyishwa na mwalimu, panda imba hivi, fanya hivi. Mwanzo ilinipa shida, lakini baadaye kwa sababu kuimba ni kitu ninachokipenda, nikaanza kuchukulia ni sehemu ya mafanikio, kwa hiyo haikunisumbua tena.
Na vipi kuhusu watu waliokuzunguka, labda wazazi au majirani, wanakusapoti vipi kwenye swala zima la uimbaji?
Wananitia moyo tu niendelee, kwa sababu hakuna kitu kizuri ambacho hakina, naweza nikaekeje, hakuna kitu kizuri bila gharama. Kitu chochote kizuri lazima ukigharamikie.
Okay.
Kwa hiyo wananitia moyo, wananisupport wazazi wangu, wanasema pambana, labda unaweza kufika labda siku mmeenda, mmekwazana, mmefanyaje kwa mazoezi, ukienda kuelezea jikaze, ndo huduma, hakuna huduma nyepesi hivyo.
Okay, tunashukuru sana kwa ulichotuambia. Labda kuna mtu anayekutazama wakati huu kupitia Omega TV anatamani kujua na yeye kuimba, kwa sababu umesema wewe umepitia hivi na hivi na hivi. Sasa yeye yupo nyumbani na tayari ameshakata tamaa kwenye huduma yake ya uimbaji. Labda una lipi la kumshauri?
Cha kumshauri cha kwanza inategemea na mtu mwenyewe. Anaimba kwa sababu aliona watu wanaimba na wanacheza akapenda, ama anaimba kutoka moyoni, yani anapenda, amesikia hicho kitu kwenye moyo wake. Kama ni mtu ambaye amesikia kwenye moyo wake, atakuwa ndio kuna wakati anapitia changamoto, anakata tamaa, lakini hatopotea kabisa kwenye reli. Lakini kama ulienda kwa ajili ya show off, watu wakuone mimi naimba, nipo kwenye kwa fulani, tunacheza, wanacheza vizuri, lazima utarudi tu nyuma na unaweza usiendelee kabisa. Kwa hiyo cha kushauri, kama kweli anasikia ni huo ni wito na anapenda anachokifanya, asiache wala asirudi nyuma. Makwazo hayana budi kutokea.
Kuna wazazi wengine wanawakataza watoto wao kwenda kwenye huduma ya uimbaji, labda kwa mfano unakuta wanasema kwamba kile kipindi cha mazoezi labda wanachelewa kurudi nyumbani na nini, hasa kwa watoto wa kike. Una lipi labda la kuambia wazazi ambao muda huu pia watakuwa wanakutazama kupitia Omega Online TV kwamba wewe ni binti tayari na unaimba, labda kuna changamoto mnazozipitia mnapokuwa kwenye mazoezi na nini? Maana nasema pia walimu wanachangia pia kuharibika kwa mabinti hasa wakiwa wanaimba. Ni kweli hizo changamoto zipo au unataka kutuambia nini?
Hizo changamoto zipo, lakini ndo narudi pale pale, inategemea na akili ya mtu mwenyewe. Kwa sababu unaweza ukamkataza mwanao asiimbe, abaki nyumbani. Haupo naye shuleni, haupo naye chuo, hauzunguki naye kila mahali. Wewe uko bize unafanya kazi zako na yeye yuko bize, labda anaenda shule au chuo, anaweza akafanya kitu chochote. Kikubwa ni kumwamini Mungu na kumuelekeza binti yako au kijana wako, maisha ni 1 2 3. Siku hizi wazazi wamekuwa sio wazi sana, ama wengine wako bize sana. Kuna ambao wazi lakini wako bize sana, wanapambana kutafuta hela. Lakini kuna ambao wanaogopa kufunguka. Uzuri muelezee binti yako, mtoto wako, kijana wako, maisha yanaenda hivi. Yaani umuonyeshe uwazi, ukifanya hivi inatokea hivi na hivi. Ukihangaika hivi maybe labda binti unaweza ukapata mimba, mwanaume akakuacha, tukahangaika sisi. Yaani umuonyeshe, umuelezee kwa uwazi. Kwa hiyo ukishamfundisha au kumuelekeza, haikupi shida, unaweza ukamruhusu akaimba. Kwa upande wangu mimi niseme nawashukuru sana wazazi wangu.
Sababu before pia nilishakuwa kiongozi wa vijana na tulikuwa tunamaliza vikao hata saa nyingine saa 5 usiku na wananisindikiza wenyewe wanarudisha na wazazi wangu wananipokea.
Oh.
Lakini huduma ikaenda na maisha yanaendelea.
Hongera sana.
Asante
Naona wazazi pia wamekuwa mchango mkubwa sana kwa wewe kufikia malengo yako.
sana sana.
Na labda utaendelea kuimba tu labda kanisani praise na nini, haujawahi kuwaza labda kufanya nyimbo zako mwenyewe kama wanavyofanya watu wengine?
Sijawahi kuwaza. Labda mpaka nisikie.
Mpaka usikie wito.
Mpaka nisikie Roho Mtakatifu anisemeshe kwamba unatakiwa kuwa mwimbaji binafsi.
Ni mwimbaji gani ambaye huwa unamsikiliza sana hata ukiwa uko nyumbani, ukiwa wapi?
Upendo Nkone, Sarah K. Wengine sijui majina lakini tu nakuta napenda nyimbo hivyo.
Tunashukuru sana mtazamaji wa Omega Online TV. Kipindi hewani ni The King Solomon Karaoke na tupo na mtumishi wa Mungu anaitwa Rehema. Na tunaenda break kidogo, tukirudi tutaingia kwenye zoezi kubwa la uimbaji.
Karibuni Momstock Store, duka letu linapatikana Bunju A. Kituo ni kwa Baharia, hapa hapa petrol station ya Guda. Duka letu lina nguo mbalimbali, maanake nikisema Momstock inamaanisha full package. Kuna nguo za watoto mpaka kuanzia watoto wachanga 0 mpaka miezi 18, za mabinti, watoto wa kiume, za kina mama, nguo za kina kaka na nguo za kina baba. Sisi tunafanya mpaka delivery. Ukiipenda nguo, ukijua wewe size yako ni gani, ukitufahamisha, basi sisi hatutasita kukutumia popote ulipo. Karibuni sana.
Na mtazamaji wa Omega Online TV, karibu tena kwenye kipindi chetu cha The King Solomon Karaoke. Bado tupo na mtumishi wa Mungu anaitwa Rehema, na sasa tunaingia kwenye zoezi zima la uimbaji. Tunatamani tuimbie nyimbo ambazo kidogo unaweza ukazifiti wewe kama wewe. Karibu sana.
Yaani ninazozipenda.
Yes, unazozipenda.
Nitaimba ya Upendo Nkone.
Okay.
Sio yote, kidogo tu.
Karibu sana, uwe huru, uwe na amani kabisa.
Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe, ufalume wako uje, mapenzi yako Baba yatimizwe. Karibu Yesu, ukae kwangu siku zote maishani mwangu. Yesu, ukae kwangu siku zote maishani mwangu, uwe wangu daima.
Wow. Safi, safi, safi sana. Hongera sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana.
Umenibariki sana.
Amina.
Siku yangu imekuwa tofauti sana.
Amina.
Hem, tuambie kwanza, kwa nini umetuimbia wimbo huo?
Huu wimbo nimeuimba kwa sababu nimekumbuka kipindi tukiwa wadogo, asubuhi wakati mama yetu anatuandaa tuende shule, ndo nyimbo ambayo tulikuwa tunaisikia sana.
We.
Kwa hiyo ni nyimbo ambayo ndo ipo sana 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 kichwani kwangu.
Ina maana nataka kuniambia kipindi hicho ni mdogo, hii nyimbo umeanza kuisikia.
Ndio.
Ilikuwa mwaka gani?
Sikumbuki.
Hongera sana mtumishi wa Mungu. Tunatamani utuimbie tena nyimbo nyingine ambayo labda unaijua
Au ninayoipenda.
au unaipenda. Yesu.
Labda naweza nikaimba vipande vipande hivi nikaungaunga watu tofauti.
Sawa. Sawa, karibu. Karibu sana.
Kila siku Mungu anatupa zawadi, zawadi ya uhai na afya njema. Hata tukikosea anatupa zawadi, zawadi ya uhai na afya njema. Ndio maana kila siku ninapoamka ninamshukuru Mungu kwa zawadi. Wengine wamepata, wengine wamekosa. Ninapowaona namshukuru Mungu. So wewe ni mwema, umwema, wewe ni mwema, Mungu wa baraka. Wewe ni mwema, umwema, wewe ni mwema, unatupenda, unatupenda. Oh, wewe ni mwema, Bwana Yesu mchungaji wangu mimi siku zote sitapungukiwa na kitu chochote, sitapungukiwa na kitu chochote, sitapungukiwa na kitu chochote. Niko chini ya mwamba ya mwamba niko chini ya mwamba niko ndani ya Yesu mimi, niko ndani ya Yesu niko ndani ya Yesu ananipigania Baba, ananipigania.
Imekuwa ni zawadi sana siku ya leo. Na kwa nini umeamua kuimba hiyo nyimbo ya zawadi? Tupe kwanza siri ya hiyo wimbo uliotuimbia wakati huu.
Siri yake niliupenda tu wimbo kwa sababu unaelezea hali halisi kwamba uhai ni zawadi. Hakuna chochote ambacho tumempa Mungu cha zaidi cha kutufanya sisi tuwe hai.
Okay.
Kwa sababu hata ukiwa na uwezo vipi, tumeona kuna watu wenye uwezo mkubwa na bado walikufa.
Okay.
Kwa hiyo uhai ni zawadi kutoka kwa Mungu.
Kuna siri hapo iko ndani ya huu wimbo ulioimba sasa hivi. Kwa hiyo umesema uhai ni zawadi kutoka kwa Mungu. Tuambie leo kwa sababu nimesikia kwamba leo ni siku yako ya kuzaliwa, si ndio? Ndio maana umeimba huo wimbo.
Naweza kasema ndio, lakini nyimbo naipenda hata kabla.
Hongera sana. Haya, jiimbie kidogo nyimbo ya kuzaliwa. Jiimbie kidogo happy birthday.
Happy birthday to you.
Happy birthday.
Happy birthday to me. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to me.
Happy birthday. Happy birthday. To Hongera sana.
Asante.
Unatamani, unamwambia nini mtu ambaye anakutazama wakati huu kupitia kipindi hichi cha karaoke? Kuna mtu anakufuatilia sasa hivi kupitia channel ya Omega Online TV. Labda una kitu gani cha kumwambia?
Kitu cha kumwambia aendelee kumwamini Mungu.
Okay.
Haijalishi anapitia wapi, haijalishi ana amani au ana huzuni, ana kilio ama ana kicheko, aendelee kumwamini Mungu. Hicho.
Umeimba wimbo wa Upendo Nkone. Ndio sasa hivi sasa umekutana naye, una lipi la kumwambia?
Nikikutana na Upendo Nkone,
Yes.
cha kumwambia hii nyimbo inanibariki sana kwa sababu pia ni nyimbo ambayo ni ya maombi.
Okay.
Ina maana kwenye sala kuu ndo alipoitolea hiyo nyimbo, kwa hiyo inanibariki sana.
Kanisani kwako unatumika vipi katika upande wa uimbaji labda?
Mimi natumika kama mwimbaji sauti ya kwanza.
Okay. Ndio maana tumesikia hiyo vocal inavyotoka. Una wimbo mwingine labda unaweza ukatuimbia?
Nyimbo nyingine nayo nyingine naweza nikaimba na nikaimba kwa, naweza nikaimba kidogo kwa kabila langu.
Okay. Karibu sana, tunatamani kusikia. Kwanza wewe ni kabila gani?
Ni Mpare.
Hey, Wapare hoe. Haya sasa Mpare, dondosha comment hapo. Tuambie kwamba wewe ni Mpare kutoka Suji, Mahore au Gonja. Sasa tunasikiliza wimbo wa Kipare. Karibu mtumishi wa Mungu.
Ruvani mrisha wakwa thapungukiwa nyikindo anjirara ena mara mavishi anjiongo Ena mringa utulie, avikango ya kwa kindo kicha, anjongodha ena njia za haki, nikiira ena iboto yefwa, thaoboanyi iwe kukenainyi. Kani buchana tofadhili, tanji ivaria inyi, naika keni kwa ruva, mifirio sheye ishinyi.
Hii ni kwa niaba ya Wapare. Kwa hiyo na imani Wapare wote hapo mtadondosha comment kwa kilugha. Hasa watumishi wa Mungu, sio Wapare tu watakufuatilia. Tunatamani uimbe kwa Kiswahili. Ututafsirie sasa kwa sababu mimi nimekaa nasikiliza lakini sijui umeimba kitu gani. Kwa hiyo tupigie na kwa Kiswahili ili na
Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu.
wow. Hongera sana mtumishi wa Mungu. Umekuwa tofauti sana siku ya leo.
Asante sana.
Umetubariki Waswahili na umewabariki Wapare pia. Hujasahau nyumbani.
Sijasahau nyumbani.
Hakika siku yako ya kuzaliwa imeenda vizuri.
Amina. Mara ngapi umeitwa na Mwokozi wa pendo, akisi kwa upole rudi, acha dhambi zako zote, mfuate Mwokozi. Ingia ndugu, mlango hujafungwa, anakuita njoo, anakuita njoo kwa upole mwingi, anakuita njoo, anakuita njoo. Ingia ndugu, mlango hujafungwa. Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, pweke limetukuka jina lake Yesu. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima, ni dawa yake njema. Hatufai kuwa hai, wala hatutumai, ila yeye kweli ndiye atupumzishaye. Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, pweke limetukuka jina lake Yesu.
Naam, jina lake Yesu litukuzwe.
Amina.
Hakika tumebarikiwa sana mtumishi wa Mungu.
Amina.
Tunashukuru sana na tunamaliza kipindi chetu kama hivi. Tutakapohitaji wakati mwingine usisite kuwa na sisi.
Na mtazamaji wa Omega Online TV, kipindi hewani ilikuwa ni The King Solomon Karaoke, na ndio tunamaliza na imani wale wapare wamebarikiwa na hata ambao si wapare wamebarikiwa. Dondosha comment hapo tuambie umetufuatilia ukiwa wapi. Karibu tena kwenye mitandao yetu mingine ya kijamii kama Instagram, TikTok pamoja na Facebook. Bila kusahau YouTube hapo, share link ili na wengine waweze kubarikiwa zaidi. Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine. Langu jina naitwa Thomas Joseph. Nyuma ya kamera tupo na Director Sam pamoja na Director Edo. Mungu akubariki na tukutane tena kipindi kijacho. Amen.